Jehova, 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 wewe ni Jehova, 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 wewe ni Jehova, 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 wewe ni Jehova, Yawe watosha, Jehova, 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 wewe ni Jehova, watosha, watosha, Jehova, wewe ni Jehova, wewe ni Baba, Jehova, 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 wewe ni Jehova. Thank you, mighty God. This is a wonderful afternoon the Lord has given unto us that we may stand firm in the power of Almighty God. It is not by might, neither by power, but by the Spirit of the Most High God. Wakati watu wa Mungu walikuwa wamevinyiliwa katika wakati wa watumishi wake Mungu, kama mtumishi wake Mungu ambaye aliitwa Mika na Zekaria. Na katika wakati ule Zekaria akaandika, akapewa ujumbe kwa sababu ya Zerubabel. Zerubabel was a governor katika wakati ule, na Israeli walikuwa katika matatizo makubwa, walikuwa wamevinyiliwa sana na watesi wao, na ndipo wakati ule things were unpredictable. Mizigo ilikuwa mizito sana, maushuru zilikuwa zimekalia zaidi, na mji wote wa Israeli kulikuwa na roho ya unyanyasaji. Na maandiko ya Bwana yananiambia ya kwamba mtu wa Mungu Zekaria akatumwa na ujumbe na Bwana, kaambiwa enenda ukaongee na Zerubabel ambaye amevunjika moyo, ambaye amekatishwa tamaa. Enda ukaongea na Zerubabel ya kwamba ako na disappointment kwa yale mambo ameyaona, ya kwamba enda umwambie it is not by might neither by power but by the Spirit of the Most High God. Yaweza kuwa kama Zerubabel umefika mahali ukasikia kukatishwa tamaa na kuvunjika moyo. Bwana amepeana ujumbe siku ya leo ya kwamba sio kwa uweza wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Akamwambia, mwambie Zerubabel, hiyo milima ni kitu gani mbele za Bwana? What is that mountain standing before you, Zerubbabel? It shall be made flat. Hiyo milima itaweza kuvunjwa iwe tambarare. Hiyo mabonde kwani ni kitu gani mbele yake Zerubabel? Bwana Mungu ataweza kufunika mabonde ya nchi. Wapendwa wa Mungu, yule Zerubabel aliyekuwa amezimika, ameishiwa na nguvu, Akapata nguvu ya kuendelea kumtumainia Mungu, na Mungu akatimiza mambo makubwa aliyokuwa ameyasema. Maana alisema huyo Zerubabel ni kama kalamu yaliyoandika, na kile kiliandikwa akiwezi futwa, lazima kitatimilika. Na siku hii ya leo katika jina la Yesu tunaenda katika ulimwengu wa roho kuandika mambo ambao hayatavutwa na hayataondolewa, ni kwa sababu Mungu na kidole chake Bwana kitakuwa kimeandika. Wapendwa, katika jina la Yesu, ni wakati wetu wa muhimu wa kumtazama Mungu katika nyakati hizi. Wewe uliyemfanya biashara, Mungu ana mawazo na mpango mwema kwa ajili yako. Amekusudia kutenda mema, amekusudia kuthibitisha neno lake na kulihakikisha katika maishani mwa watu wake. Wapendwa wa Mungu, katika kitabu cha Psalms chapter 125 inasema ya kwamba wamtumainiao Bwana, pale mbele, wamtumainiao Bwana wao ni kama mlima wa Zayuni, hawatatingizika hata kamwe. Na kama jinsi milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo wema wake Bwana umetuzunguka sasa hata milele. So the Bible is focusing about them that trust upon the Lord. Wale wameweka tumaini lao, malengo yao, maazimio yao katika Bwana. Na ndiposa akaambiwa Daudi akayasema maneno haya. Kwa nini Daudi alisema maneno haya? Maana nyakati za kuinuka kwa Daudi, maisha yake yalikuwa hatarini kwa sababu ya ufalme wa nyakati zile. Daudi angejiokoa na lolote, ilibidi akakimbia mbio akatorokea jangwani. Na ndipo maneno haya aliyoyasema Daudi akasema, wamtumainiao Bwana wao ni kama mlima wa Zayuni, hawatatingizika. Them that trust upon the Lord, they are like Mount Zion. They cannot be shaken. They cannot be moved, because the Lord has established them as a great tower, as a great power. It is an energy power that cannot be disputed by any man, kwa kuwa Mungu ako upande wao. Na akasema pia jinsi ya vile Bwana anataka kuwapanda imara, akasema kama vile mlima unavyopandwa hauwezi kung'olewa, maana milima ingine ili exist after volcano, ingine iliinuka baada ya miinuko ya nchi na misunguko ya nchi, na kwa hivyo ile milima ikakuwa more established, haiwezi tingizika. Wale wanamtumainia Bwana Mungu wa majeshi wamefananishwa na hiyo milima. Familia iliyojengwa chini ya misingi iliyo imara wamefananishwa na huo mlima. Biashara iliyojengwa chini ya mlima unafanana namna hiyo, wamekuwa hawawezi dhulumiwa ama kutingizwa ama kuharibiwa. Na maandiko inasema ya kwamba Mungu amewapanda imara wakapata kufikia ushindi wao. Kuna pointi chache za kunota katika mahali pale, na maandiko inasema in your business journey, whom is your companion? Katika safari yako ya kifamilia, kibiashara, ni nani aliye mjoli wa karibu wako? Nani mnashirikiana na yeye? Ni nani ambaye Mungu amekupatia akuwe a companion, rafiki wa karibu? Siku zile Daudi alipitia vita kali, alikuwa na very close companion aliyeitwa Jonathan, the son of the king Saul. And the Bible says ya kwamba hao watu walisimama imara, wakaona uweza wa Mungu na nguvu ya Mungu ikithibitika. Na maandiko inasema huyo Yonathani alimpenda Daudi kama nafsi yake mwenyewe. Hata wakati anapangiwa njama, huyo Jonathan aliweza kumfichulia na kumwonyesha njia ya kutorokea. Kwa hivyo, who is your companion? And point number 2, those who trust upon God in every situation, they cannot be shaken or be moved. Katika hali zote, changamoto zote, kwa kumtumainia Mungu Hawa watu hawawezi athirika, hawawezi vinyiliwa, hawawezi katishwa tamaa. And point number 3, in their decisions God is always to intervene and rescue them. Katika kila hali Mungu ana uwezo wa kuwakomboa na kuwatoa katika janga zote wanazozipitia. Na ndipo maandiko inasema katika Psalms chapter 17 verses 18, kitabu cha Zaburi mlango wake Zaburi wa 17 na mstari wake ambao uko pale ni mstari wa 8 mpaka 12. Tuna neno hapa linasema mambo haya. Maandiko inasema nini? Let us check in the name of Jesus. Hallelujah. 17 verses 8 to 12 anasema, hili lilikuwa ombi la Daudi aliyekuwa na changamoto cha kufuatwa na maadui wengi katika kila kitu alichokifanya. Kwa hivyo Daudi alifanya nini? Alimtumainia Bwana katika hali zake zote. Na baada ya kumtumainia Mungu, kuna kitu Daudi alifanya. Aliomba ombi linaelekeana na shida yake. Na katika Psalm chapter 17 verses 8 mpaka pale 12 inasema hivi: unilinde kama mboni la jicho, unifiche chini ya uvuli wako wa mbawa zako. Wasinione wasio haki, wanaonionea maadui za roho yangu wananizunguka. Wameukaza moyo wako kwa vinywa vyao utoa majivuno. Sasa wametuzunguka hatua zetu kwa kuyakaza macho yao, watuangushe chini. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Daudi ambaye alikuwa na something that he had the purpose to do for God, lakini kulikuwa na changamoto nyingi. Anawindwa na mfalme, anawindwa na wabaya wake. Daudi akamkazia Mungu macho, akaomba ombi hili, akasema, E Bwana Mungu, akasema unilinde kama mboni la jicho, unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako. Kwa hivyo Daudi aliona vile jicho, ukiangalia jicho lako limezungukwa hizo mboni za jicho lako, yani ile pupil of your eye imezungukwa na ngozi na kuna nywele zimepinga kabisa. Wakati kuna kitu kinataka kuingia, unakuta yale, yani kingo za jicho linazuilia. Alipoangalia jinsi jicho limelindwa na kuna mabaya mengi, aliambia Bwana, ukanilinde kama vile mbone la jicho lako, unisunguke, maana adui wanitafuta pande zote. Bwana Yesu apewe sifa. Unapoililia hiyo biashara yako, ni lazima utafute Bwana akakusunguke, Bwana akailinde, Baba akaitetee na akaipiganie na akakutetee kwa njia kubwa. Tunaenda kugusa point ya kwanza, in the decision God always intervene. Tunaenda kuangalia in your business journey, who is your companion? Hapo tunachukua neno lilioko katika Exodus chapter 17 verses 9 to 13, katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka, haleluya, kitabu cha Kutoka mlango wake wa 17 na mstari wake wa 9. Haleluya. Nataka tusome, maana maneno yale yalitia Daudi nguvu, yalitia mtumishi wa Mungu Musa nguvu, kwa sababu who is your companion? Nani aliye mjoli wako wa karibu? Nani aliye rafiki wako wa karibu katika safari unayoienda? 17 mstari wake wa 13 inasema nini? Haleluya, haleluya, thank you Jesus. Inasema hivi, acha tuangalie. Inasema haleluya, thank you Jesus. Okay. 13. Yoshua akawaangamiza Waamaleki Na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu cha ukumbusho, kisha uihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitauvuta ukumbusho wa Waamaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Nisi. Ukitaka kusoma utaangalia kutoka pale juu. Maandiko inasema ya kwamba wakati huu walikuwa jangwani ya Refidimu wana wa Israeli, na adui alikuwa ameamua kupigana nao. Huyu adui alikuwa nani? Alikuwa Muamaleki. Na wakiwa katika lile jangwa hawana maji, adui akaamua kuleta matatizo na mapigo mengi na majuto na shida, ili wasije wakafikia mahali. Lakini neno la Mungu linatuambia nini? Mungu yani akanena na Musa, na Musa akamwambia Joshua, wewe pamoja na jeshi shuka kule katika chini ya mlima ukapigane vita, nami pamoja na Haruni na Huri nitasimama kwa kilele cha mlima. Kwa hivyo hii vita ya wakati ule ilikuwa both spiritual and physical, na kulihitajika njia ya kuiendea. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kazi mnazozifanya, biashara, kazi zenu, kuna mambo mingi ya kuyatazama, because the battle is not only physical, it is also spiritual. Na ndipo tunaona Musa akawa katika ulimwengu wa roho, aliweza kucapture maeneo yake. Alicapture namna gani? Musa aliweza kucapture maeneo yake katika njia ya maombi. Alikuwa anaomba na anapoomba anashinda vita kubwa ambayo ilikuwa kule chini. Alipokuwa anaomba anashinda vita kubwa iliyokuwa adui anaiinua. Na maandiko inasema wakati ule mikono imechoka, baada ya kuinua inalegea, akaiweka chini. Maandiko inasema akashindwa vita. Na pale pale ndipo tunaona mara nyingi watu wakiona wamepiga hatua kidogo tu, wanga wanazimia, wanakata tamaa, wanaangusha mikono chini, wanalemewa kusonga mbele. Na hii imeonekana mara nyingi katika vitani. Watu wengi wanapoona wamepiga hatua kamoja tu, wanaona ya kwamba ni hivyo, imetosha. Sasa hiyo tumeomba, wacha tuone result yake. Lakini the enemy is not asleep. Na ile territory uliyoishika, ukumbuke ya kwamba adui ana ghadhabu na hasira, na anaweza zuilia usifikie malengo yako. Kwa hivyo tunaona Musa alienda akasimama juu ya mlima akainua mikono, na alipoinua mikono, kwa sababu alikuwa mzee, mikono yake iliregea. Ndipo Haruni na Huri wakaona kile kimefanyika wakati ameinua mikono. Walienda wakamtegemeza, wakamkalisha kwa jiwe, halafu akainua mikono yake. Sema amina. Alipoinua mikono yake Musa, Musa akaendelea kuomba, naye Joshua kule chini ya mlima alishinda vita. Vita ya kibiashara inakuanga both spiritual and physical. Lazima pawe na mtu amesimama on the gap spiritually, ndiposa apate kushinda challenges zile zinakuja kwa ulimwengu wa roho. Na lazima pawe na mtu ako physical, hako mahali pale ambapo panahitajika hakae, ndiposa apate kushinda ile vita. Na maandiko ya Mungu yanasema wakati waliinua mikono yake wakiwa wamemtegemeza kwa jiwe, ile vita walishinda. Na mpaka finally Bwana akaapa kiapo, akasema nitapigana na jeshi hilo la Waamaleki milele na milele mpaka nitakapowashinda. Na Musa siku hiyo akaona ushindi mkubwa, kwa sababu waliweza kucapture spiritual na wakacapture physical. Hey my brother, wacha kuchukua vita ya kindoa kama ni mambo ya kimwili tu peke yake, ni mambo yako spiritual. Na kama utashindwa spiritually, then even physically hautaweza kushinda. Wacha kuangalia mambo ya biashara yako ya kwamba ni physical peke yake.
Also engage in the spiritual. Vita ile haikuwa rahisi, ilihitajika both sides, watu wanafanya part yao, na ndipo nauliza, who is your companion in that business? Musa alipoenda na jeshi la Israeli pamoja na Joshua, the companion of Joshua who was a fighter, who was a strong man of valor, who was able to fight the battle, who was very good in the battle. He needed Moses, who was not a fighter that time, but he was a priest of God who could stand on the gap, who could raise up his hand in order to overcome the powers of the adversary. Kumbuka maandiko inasema tuwe hodari katika Bwana na kwa uwezo wa nguvu zake, maana kushindana kwetu sio kwa wale walio na mwili na damu, ni kinyume na falme na ngome na mamlaka na utawala na mapepo wabaya wanaokaa katika ulimwengu wa roho. Mara zingine unakuta watu wametiwa, wamegandamizwa na hasira na uchungu mpaka wakachechemea, wakafika mahali wakaona hawatapiga hatua tena, ni kwa sababu wamechoka. Lakini nataka kusema, when you grow tired, the enemy is never tired. Sema amina. Adui hachoki kwa sababu wewe umechoka. Maandiko inasema wakati Musa alichoka, walipigwa pale Joshua chini ya mlima, vita ya physical waliokuwa wanapigana walishindwa. Ndipo fanya biashara, unaposhindwa spiritually, hata kwa hiyo biashara unauza, unakuwa mtu umelemewa, mtu hauna mauzo, unakuta hata nobody anakudhamini, kwa maana kwanza you are defeated spiritually, also physically haukuwa na result mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. But when you conquer spiritually, even physical inakuwa rahisi. Si useme amina. Bwana Yesu apewe sifa. They offered assistance by lifting up Moses' hand. They conquered. They conquered. The conquering requires different solutions. Kushinda kunahitaji hatua tofauti tofauti. Anayesimama kwa ulimwengu wa roho hasimame kwa ulimwengu wa roho. Anayesimama katika physical pale anauza haendelee kufanya kazi yake. Na by the way, when we do that, we are assured of the victory. Ushindi unapatikana. Nimeona watu wengi waliochukua hizi vitu ni vitu vya kawaida, na wakaichukua carnally, wakachukua kimwili, wakaona wamepiga hatua sana, wakaona wameshakuwa protected ya kutosha, sasa they can do whatever they want. I want, na nikasema, when you begin the journey, never tire, usichoke, maana ukichoka adui hajachoka. Tumeona Musa alipochoka kuinua mikono, Waisraeli walipigwa, lakini wakati ameinua mikono ushindi unapatikana. Sema amina. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Another point ni kwamba the story, hallelujah, those who trust upon the Lord are very strong, firm in every situation. They are not shaken, neither moved. Wale pia katika hilo mambo wanafanya wamemtumainia Mungu. Maana wengi hutumainia mambo tofauti. Maandiko inasema wao hutumainia farasi na hutumainia magari ya farasi, lakini sisi twalitumainia jina la Bwana. Sema amina. Wengi hutumainia nguvu za kila aina, wengi hutumainia nguvu za giza wakapate kupenya, lakini sisi tunatumainia jina la Bwana. Sema amina. In every situation, where is your trust? Where is your hope? Wengine wakiona kazi imewapiga, imewachechemesha, unabaki tu ukilia, unabaki tu ukivunjika moyo, unashindwa utaenda wapi, unaanza yani kuhangaika na kuteseka because your trust ni katika hiyo kakazi. Tumaini lako haliko kwa Mungu anayepeana hiyo kazi. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Where is your trust? Katika kile unafanya. Because where your trust is, hapo ndipo sasa patagongwa. Kama tumaini lako ni kwa Mungu, adui akiona hata hii kutishi, umesimama na Mungu, Mungu atadeal na adui na yale alikuwa anakutesa ataondoka na Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Genesis chapter 13 inasema nini? 13 verses 6 to 12. Tunaona ya kwamba kuna mtu anaitwa Abraham ambaye siku moja waliambatana na mtoto wa nduguye, his nephew, aliitwa Lutu. Wakaenda naye katika safari. Mungu alikuwa amemwambia toka wewe pamoja na mke wako, enda pamoja na vitu vyako, enda mpaka mahali nitakuonyesha. Naye Abraham akaona aende na mtoto wa nduguye, kwa maana alifikiria labda kunaweza haribika, huyu anaweza kumsaidia. Ni nini uliakambanisha? Ni nini uliunganisha na wewe katika hiyo safari ya hiyo biashara? Ni Mungu ama ni adui? Ni mpango wa Mungu ama ni mpango wa wanadamu? Bwana Yesu apewe sifa. So maandiko hapa inasema ya kwamba Abraham wakati waliendelea safari refu, Abraham alibarikiwa na mifugo, naye ule anaitwa Lutu akabarikiwa pia. Wapendwa, kuna mahali baada ya muda mrefu umeanza kufuata vile Mungu anakuagiza. Nilikuambia ni maombi tu, 1 hour and you go to your work. Yani ile mapatano, Mungu akaendelea akibariki Lutu, akabarikiwa sana. Abrahamu akabarikiwa, huyu akakuwa na mifugo mingi na huyu akakuwa na mifugo mingi, mpaka nchi walikuwa wanakaa pamoja ikawa iwatoshi. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka uelewe kuna kiwango Mungu anaweza kukubariki, unakuwa threat hata kwa wale watu walio karibu na wewe. Kuna kiwango Mungu anaweza kukuinua, unakuwa shida hata kwa ndugu zako. Bwana Yesu apewe sifa. Na unapokuwa shida, wanaanza kukuchukulia hatua zisizofaa kinyume nawe kwa sababu ya mambo wanaofanya. Maandiko inasema nini? Hapa kukawa na changamoto, na ile changamoto ilisukuma kuwe na mgogoro na kuwe na mashindano. Mpaka Abraham siku moja akajua kuna vita katikati ya wafanyakazi wa Lutu na wale wake, na ndipo Abraham akaintervene. Kuna wakati unapo realize the ground vile inakaa, unamwendea Mungu, una intervene ili uweze kusaisha maneno. Sema amina. Alipoenda akasema ya kwamba sasa wewe ni ndugu yangu, vita hii katikati yangu na wewe ni ya nini? Kwa nini tunapigana? Kwa nini tunauliza? Angalia dunia hii yote ni kubwa. Kuna kaskazini, kuna mashariki, kuna kaskazini, kuna kusini, kuna mashariki na kuna magharibi. Nchi hii ni kubwa sana, hatufai kupigana. Na ndipo Abrahamu akamwambia Lutu, leo tunaenda kufanya jambo la kuamua hii shida. Kama utaenda mashariki, mimi nitaenda magharibi. Kama utaenda kusini, mimi nitaenda kaskazini. Na maandiko inasema lile tatizo adui. So unaona, wakati mnakaa pamoja, when you are united together praying, there is some big victory. Kuna ushindi mkubwa. Lakini wakati mumetawanyika, kuna shida kubwa. Sasa huyu Lutu hakuelewa the power of fellowship. Wamekuwa pamoja kwa ushirika na akina nani? So maandiko inasema alitaka watengane na wakatengana. Lutu alipoangalia bonde la Sodoma kule kuliangamizwa na moto, aliona lilikuwa bonde nzuri na mahali kumenawiri, kuna nyasi. Akasema let me go down south, wacha niende katika bonde lile la Sodoma, maana huko kuna nyasi. Abrahamu akaangalia east, kule kuna milima, akasema let me go up the mountain, huko tuende tukakutana na Mungu, milima inayoelekea Mamre. Maandiko inasema Lutu aliendelea kushuka, akashuka mpaka akaufikia mji wa Sodoma. Kule uovu ulifanywa mpaka Mungu akachoma ule mji kwa moto. Lakini Abraham alimkaribia Mungu, na maandiko inasema immediately wakati Abraham walitengana na Lutu, Mungu akaongea na Abraham, akamwambia Abraham, sasa inua macho yako angalia, unaona kama vile nyota za angani walivyo, ndivyo nitakubariki. Kuna mahali inafika Mungu anakutenga wewe peke yako, hakuonyeshe mambo ya ahadi zile alikuahidia. Baada ya separation ya Lutu na Abraham, Mungu alifanya mambo. Kwa nini? Maana Lutu alikuwa ni mtu wa kusukumwa na ni mtu tu anaonanga tu. Wacha nikwambie, hata kama mnaweka biashara zinafanana, huyu ameweka duka na huyu ameweka duka, kuna haja ya fujo. Wale Mungu alikuandikia watakuwa wako, watanunua kwako na utafanya biashara na utafaulu. Lutu hakujua hivyo, alivunja ushirika. Wengi huvunja ushirika wanapoona ni kama wamefika mahali.
Tumeomba sasa ni mwezi mzima tumeomba, sasa hata mafuta tunayo. Let me tell you one thing, the battle is not yet over. Hallelujah. Maana adui utafuta mbinu mpya ya kuweza kuharibu yale yanafanyika, na ndipo mara nyingi wakati tumezimia ndipo adui anapata nafasi. Ukifikiria ndio ulikuwa unasonga mbele sana, ndipo umepoteza kabisa. Wakati unafikiria ndipo ulikuwa umeenda vizuri sana, ndio mambo yamekuendea mrama kabisa. Kwa sababu gani? Hujaambatanisha yale mapatano mliopatana na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. So maandiko inasema nini? Baada ya Rutu kuachana na Abraham, Mungu aligeukia akamwambia, tazama sasa vile nyota walivyo angani, hivyo ndivyo nitakubariki. Yaani Mungu aliascertain the promise aliyokuwa nayo na mtumishi wake. Nasema leo kwa jina la Yesu, na Mungu ascertain ile agano aliyokuwekea. Kukubariki atakubariki, kukuinua atakuinua, hatakutetea kwa mataifa yote. Na Mungu ahakikishe lile prophetic word alilolinena juu ya maisha yako. Na Mungu ahakikishe maneno yale alikuambia wakiwa na Rutu. Mungu angeambia Abrahamu, angalia, la hasha, lakini immediately they separated, God spoke to Abraham. Hallelujah. God is talking to you. Mungu anaongea nawe na anakuambia what you are supposed to do. Maana mara nyingi watu wajuangi shetani anaingilia watu, na shetani huingilia watu anapoona kuna kitu kinafanyika. When you are affecting something, the devil is mad about you. Lakini wakati hakuna kitu una affect, shetani hatakuulizi, anakupatia all the time maneno yote unaweza fanya. Na wakati mwingi ukiangalia hata ile nisari uliweka agano na Mungu, ukisema acha nikae pale, sitaenda leo, ile mambo ulikuwa unatafakaria upate hiyo siku unakauka. Kwa sababu gani? Kuna mapatano umevunja ulikuwa nayo na Mungu. Na wakati umevunja mapatano, adui anapata nafasi ya kuharibu yale ulikuwa umejenga. Bwana Yesu apewe sifa. So Rutu huku akivunja ushirika, naye Mungu anakaribisha Abrahamu kwa ushirika. Anamwambia, tazama sasa, unaona nyota zile? Huyu jamaa hakujua. Unaona zile nyota? Unaona vile zinameremeta? Your generation will be as much as the stars of heaven. Kuna mambo Mungu anangojeanga ule wanalipa gharama awaonyeshe. Kuna mambo Mungu anaangalianga wakati wale walikuwa wanacheza michezo wamekaa mbali, sasa akatimize agano lake. Si useme amina. Agano la Mungu alitimizanga kwa watu wale ambao wanafanya mizaha na michezo. Na maana Mungu amesema ya kwamba msikae katika barazani la wenye mizaha, wala msienende katika njia za wakosaji. Kuna roho chafu upita katika ulimwengu wa roho all the time, inataka kuharibu what God has begun. Kile Mungu ameanza, kile Mungu anatimiza, adui anaweka barrier and obstacle na vikwazo, hiyo isitimilike. But listen, God's purpose and plan upon you is to fulfill you. Na Mungu hatakufulfill ukiwa unavunja agano. Lazima utimize agano. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. And finally, in the business, there are both spiritual aspects and the physical, which requires different solution. Katika kila kitu unafanya, marriage, biashara, kuna different solutions zinafaa kupatikana. Kuna ile spiritual, kuna njia yake, na kuna ile physical. Na ndipo hapo tulisoma katika kitabu cha Exodus, Psalms. Yeah, no, Exodus chapter 17, tunaona pale 13 to 16 inasema ya kwamba hawa watu walipoona Musa ya kwamba mikono yake inalegea, walimuiketisha chini wakamtegemeza kwa jiwe, halafu wakainua mikono yake juu kabisa, wakamtia nguvu, ndiposa yale mambo alikuwa anataka yafanyike yakafanyika. Kwa hivyo kila wakati solution unayohitaji halifanani. Kuna wakati unahitaji solution ya pale kibiashara, muongee na watu. Kuna watu unahitaji solution ya biashara pale ni spiritual. Na mara nyingi kwa sababu ya not informed, tunapelekanga solution tofauti kwa shida tofauti.
Kunawezekana kile unafanya yako ni spiritual. Kunawezekana kile huyu mwingine anafanya inatakikana physical approach. Hapewe ushauri vile atago about it na hili jambo litafanikiwa. So wapendwa wa Mungu, Mungu ana uwezo wa kutusaidia kufikia malengo kama yale tumeweka kulingana na makusudio yale tumempatia Mungu athibitishe. Sasa nataka tuchukue hatua. Tuambie Mungu, labda ile vita unapigana kwa hiyo biashara, hujui ni physical ama ni spiritual. Lazima sasa Mungu uingie katika both aspects, na katika jina la Yesu, kama ni spiritual, anasema silaha zetu za vita sio za kimwili, zina uwezo kupitia Mungu, zinaangusha ngome, mamlaka, utawala na misingi yote ya adui. Na kama kunahitajika ushauri, ushauri utapatikana na utakusaidia kupiga hatua na kufikia malengo yale unataka kuyafikia katika ile kazi. Tusimame mbele za Bwana katika jina la Yesu. Nataka tuchukue hatua sasa, maana tunapoingia tumesikia shauri. Sasa tunataka tuchukue mamlaka, tukafanye hatua, tuweze kuangusha yale yanayopinga, yale yanazuilia, yale yanakamata plan ile ya Mungu isije ikathibitika.